Akiwa na chungu cha uchawi mkononi, alikuwa analoga sana huyu mdada asipate kujifungua salama, afe yeye pamoja na mtoto wake aloko tumboni. Akatuma uchawi mwingi sana kwa ajili ya kumwangamiza. Hawa walipoona hajifungui kwa wakati, walilazimika wazame kwenye maombi. Pasta akauona ule uchawi wa kuharibu kiroho, akaukemea urudi ulikotoka. Kweli bana, ukaanza kumuunguza, akaangusha chungu pwa chini. Huyu mama alipiga sana kelele akidai kuwa vita ndo kwanza imeanza. Huyu mama ni nani na wanabifu gani na huyu mjamzito? Maana alitaka amuue kabisa. Tuanzeni mwanzoni kabisa ili tuweze kuwajua zaidi. Mida ya saa 6 za usiku, huyu mama ananyanyuka anaenda kwenye kikundi cha wachawi. Hiki kikundi kinaitwa Shakarakiki, kinaongozwa na Queen Mother. Ni cha akina mama tu, wanawake wa shoka. Wote unaowaona hapa hawanaga wanaume, waume zao wote wameshawatoaga kafara. Hii ina maana ya kwamba mali pamoja na urithi wote humilikiwa na hawa wanawake. Hasa hapa kuna mama anaitwa Maria, ndo kajiunga muda sio mrefu, mumewe bado yu hai. Akaambiwa kuwa hayo ni makosa makubwa sana, hivyo basi roho ya mume wake inahitajika kwa miungu yao ya Shakarakiki. Likaanza kumwita Ijele, mume wa Maria, akadaka pembe lenye kinywaji cha kafara. Ita sana. Mume wa Maria ghafla akatua kilingeni akiwa hajitambui maskini. Akaitwa Maria pale, akapewa kile kinywaji ili ampatie mume wake, naye akafanya hivyo. Mwamba akanywa kile kinywaji alichopewa, akarudisha pembe la ng'ombe. Mwamba akaruhusiwa aondoke. Wao ni vicheko tu vya kutisha pale. Ilipofika asubuhi na mapema, kuna jamaa anaitwa Prince amepoa kwenye ndinga yake. Huyu mdada enzini huaga anampenda sana huyu kijana, akajiseti vizuri ili akapate kuzungumza naye. Mara ghafla Amaka mpenzi wake akaja, ni makumbato tu, wanapendana sana na Prince anataka amuoe kabisa. Akampakiza kwenye ndinga yake na yeye akakalia chuma, kisha akatembea. Roho ilimuuma sana enzini, anatamani ile nafasi ya upendo angeipata yeye, anaamini angempenda sana Prince daima na milele. Baada ya kufika nyumbani, binti huyu alizama kwenye dimbwi zito sana la kilio, machozi pamoja na mawazo yalimtawala sana. Mama yake anashangaa, ilibidi amuulize kakumbwa na tatizo gani. Kwa uchungu mkubwa akawa anamuelezea mama yake kuwa mtu anayempenda naye anawake anampenda pia, yaani anayempenda kampenda mwingine. Asa huyu mama yake ni moja kati ya watu waliopo kwenye lile kundi la Shakarakiki, kundi la uchawi. Akatabasamu kwanza, kisha akamwambia, ukiwa na mimi jivunie kwa kuwa upo na mama shujaa, usilielie ovyo. Mama, hujui tu kwa jinsi ninavyompenda Prince. Mama akasema, unamtaka? Yaani unamtaka Prince? Akakubali aisee. Akamjuza kuwa ushampata huyo, usiogope. Mama, kweli? Akamkumbatia, furaha ikamrejea kwa yale maneno ya matumaini. Unajua mama, sasa hivi nataka nikuletee mkwe, nataka nioe, nimechoka kukaa single. Mama alishtuka huyo, akadai kuwa yeye bado ni mtoto mdogo, pia mke mwema anahitaji sana muda ili aweze kumpata. Sasa mwamba anajishangaa, yeye ni mdogo kivipi yani? Maana ana miuchebe kila kona, yani kama Osama hivi. Mara baba yake akatokea. Huyu mama ndo yule Maria new member ambaye mumewe ndo aliyekunywa kile kinywaji cha kafara. Akawaga kuwa anaenda kwenye harakati zake. Sasa iko hivi, huyu jamaa kila mwanamke anayemleta hapa nyumbani kwa ajili ya utambulisho na nini, mama yake huaga yupo mstari wa mbele sana kupinga. Yaani ni kama hataki mwanaye aoe, na akiulizwa sababu ni nini huaga hazielewekagi. Hapa ni kama kuna kitu kimejificha ndani yake, ila kwa kuwa bado ni mapema sana, tutakijua tu huko mbeleni. Hey! Kama hujasubscribe channel hii, naomba usubscribe kisha utani on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Kwa kuwa alikunywa kile kinywaji cha kafara, hakutoboa kufika mbali, basi akapatwa na maumivu makali ndani ya tumbo, akapiga magoti, akatema damu nyingi sana za kutosha, akafa pale pale. Wadau walipomwona ilibidi wakatoe taarifa nyumbani kwake. Wakatoka mkuku mkuku mzee, mwendo wa farasi, wakafika maeneo aisee, walilia sana.
Mke alilia kwa uchungu sana, ni kama hajui kinachoendelea. Kilio kilitanda sana maeneo ya nyumbani. Maria alilia sana, lia kweli kweli. Marafiki zake wachawi walikuwa wanamsapoti kinafiki tu pale. Tayari ameshampoteza ubavu wake. Mtu wa pekee aliyezoea kulala naye kitanda kimoja, sasa hivi hayupo naye tena. Noma sana hii. Hawa ndugu wapendanao wanajadili mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano yao. Inabidi wafunge ndoa na vitu vingine kadha wa kadha. Wanapanga mambo mazuri sana, ila bila kujua kuwa ndugu wachawi nao wanawapangia mambo mabaya dhidi yao. Ngoja tu tuone itakuwaje. Ongera shogangu Maria kwa kifo cha mumeo. Ila hawa wachawi aisee wanampongeza Maria kwa kifo cha mumewe. Hapa sasa hivi ndo amekuwa mwanachama rasmi, pia amepata uhuru wake. Yaani hawa washikaji wanaangalia ukiwa upo na mwanaume unakuwa bado upo kwenye kifungo kizito sana, unakuwa haumiliki chochote, halafu bado upo kwenye amri za mtu. Kwa hiyo hapa wanafurahia uhuru, uhuru wa kufanya mambo yao, pia uhuru wa kumiliki kila kitu. Wanakuja hivi wanakutana na kichaa haeleweki. Akaita jina la Angelina kisha akachimba. Angelina ndo nani? Sawa bana. Huzuni ilimjaa sana huyu mama, ndo anayeitwa Angelina, maana huaga anaumia sana kila akikutana na huyu kichaa. Anatamani hata asingekuwa anamuona huyu kichaa, ni bora tu angekufa, ila ndo hivyo tena, haiwezekani. Wenzake walikuwa wanamfariji sana kwa kuwa sasa hivi aishapata nguvu pamoja na mali alizokuwa anazitaka. Kwa hiyo kuhusiana na masuala hayo mengine inabidi apotezee kabisa, ila yeye nafsi yake inauma sana. Hata alipofika nyumbani aliwaza sana. Aliwaza ile siku ya kwanza anaingia kwenye hiki chama. Mkuu wake Queen Mother alimwahidi kuwa atapata utajiri ila utamgharimu watoto wake wote wawili. Kwa kuwa alikuwa na shida sana na ishu za maokoto, akakubali mkuu awatende watoto wake jinsi atakavyo. Hapo ndipo uchawi ulipojazwa kwenye chakula. Vijana wake walienjoy sana msosi bila kujua kuwa jambo baya linakwenda kuwatokea. Haikuchukua muda, chakula kikamkaba huyu mmojawapo. Alihangaika sana, akaanguka chini, kisha akafa. Huyu mkubwa akawa anachekacheka ovyo, akarukwa na akili zake maskini. Uchungu wa mama aujuae mzazi. Chozi lilimtiririka sana, lilimtoka sana kwenye mboni zake. Ni uchungu sana, hana cha kufanya, mtoto ashakuwa ndondocha tayari. Akatoka nduki pale. Hizi kumbukumbu huwaga zinamuumiza sana, ila kwa kuwa alitaka mwenyewe, basi hawezi akabadilisha chochote. Ni lazima vingine viweze kupotea ili aweze kupata anavyovihitaji. Huyu jamaa alikatazwa na mama yake asiwe kwenye mahusiano wala asioe, maana bado yeye ni mtoto mdogo. Ila cha ajabu leo kaja na Motema isee. Motema na Ngai kamleta nyumbani ili amtambulishe kwa mama yake. Amechoka kuwa single, amechoka kulala peke yake kama baskeli. Mama alikuwa anatizama, anachungulia dirishani. Hakupendezwa na hilo jambo. Anakumbuka kuwa aliambiwa na mkuu wake inabidi mtoto wake wa pekee asioe na wala asifanye jambo lolote lile linalohusiana na masuala ya wapendanao. Hata yale masuala ya utamaduni inabidi asishiriki, maana akifanya tu madhara makubwa yatamkumba huyu Maria, ikiwemo na kifo pia. Sasa ni nani jamani anayependa afe? Mwamba akaingia na chaguo lake pale. Mama anajichekesha chekesha tu, akaanza kumfanyia visa ili atoke yule mdada na asitamani kabisa kuolewa na mshikaji. Akatoka nduki aisee, maana jamaa uso wake umerogwa. Binti amuonapo tu anamuona kama ni shetani fulani hivi. Aliporudi kwa mama yake, mama alijifanya anafoka sana. Kwa nini mwanaye anamletea vituko? Yaani anamletea maigizo. Amekuja na mtu ili amtambulishe, cha ajabu anaanza kumkimbia. Shida iko wapi? Hawako serious katika mahusiano yao. Akamwambia kuwa inabidi atulie, atafute mke mwema na sio kuleta vituko vituko, kisha akasepa. Hawa wanaenjoy tu mahusiano yao bila kujua ndugu wachawi wamewatumia uchawi wa mafarakano. Tizama hapa, kimaajabu tu Mume akawa hamtambui kabisa mke wake mtarajiwa na akaanza kumfukuza na kumfokea atoke kwenye ndinga yake. Amaka hakuelewa kinachoendelea. Akatoka mkuku mkuku, akamfungulia mlango, akamtoa Amaka, akawasha mchuma kisha akasepa. Amaka haelewi, kaachwa solemba. Hii ndo kazi ya wachawi babu. Akatoka na furaha sana, maana anajua alichokifanya. Enzi ni bintie, anashangaa tu mama yake imekwaje kuwaje. Akamwambia kuwa ajiandae kumpokea mgeni, tena ni special sana kwa ajili yake. Binti anashangaa tu, haelewi. Shh, njoo ndani, njoo ndani haraka. Amaka akamwelezea mama yake kilichomtokea kwa Prince. Prince kamfukuza kama mbwa koko. Mama anamuuliza amekosea wapi? Amekosea kitu gani? Labda kuna kauli mbaya labda akaitoa, au kuna kitu ambacho alikuwa anakihitaji mwamba ila yeye kamnyima. Binti akadai hamna chochote kile kilichofanyika, maana kila kitu anampa, hajawahi kumnyima hata siku moja. Mama akadai kuwa kama Prince ni riziki yake na ndo mwanaume ambaye alioandikiwa na Mwenyezi Mungu, basi atarudi tu, atarudi, yeye awe na imani. Mapema sana ndinga ikafika kwa akina Enzin. Prince akamfata huku anamuita mpenzi wake, nimekutafuta sana, ulienda wapi? Binti anashangaa tu, mkaribishe aje ndani. Ilibidi afanye hivyo. Prince akazama ndani ise. Angelina kamuita kaka wa marehemu mume wake na kumjuza kuwa yale mashamba yote ya familia na ukoo inabidi yeye mwenyewe ndiye awe mmiliki. Yaani Angelina awe ndo mkuu wa mali zote za ukoo. Kiutamaduni wao haiwezekani akamiliki mali Angelina wakati kaka mkubwa yupo hajafariki. Kaka mkubwa ambaye ndo baba yake na Amaka akagoma sana na kufoka kweli kweli kuwa hicho kitu anachokihitaji Angelina hakiwezi kikatokea. Akafoka sana pale, gombeza kweli kweli, kisha akaondoka zake. Ilibidi aje awashirikishe na hawa wake zake wawili na mtoto wake Amaka. Wote walipinga sana, walidai kuwa haiwezekani, haiwezekani yule mke wa marehemu mdogo wake amiliki mali zote, tena mali za ukoo, hiyo haitowezekana. Wakiwa wanaendelea kumteta pale, naye pia akaja eneo la tukio, akaanza kuambia kuwa iwe mvua iwe jua iwe isiwe, yeye atamiliki tu hizo mali na atakuwa ndiye msimamizi mkubwa sana wa hayo mambo. Anajiamini mno kwa kuwa yeye ana nguvu za uchawi. Mke mdogo alikuwa ni mjamzito, akaanza kufoka, mimba haitaki hata kumwona Angelina. Angelina akaweka bifu zito sana na huyu mjamzito, wakagombezana pale, kisha akasepa. Alipokuja kumshirikisha mzee mwenzie ili wasaidizane juu ya hili janga la Angelina, yeye Angelina alikuwa anawatizama tu kwenye chungu chake. Akaamua amtokee huyu mzee na kumchimba mikwara mingi sana. Inabidi asiingilie mambo yasiyomuhusu. Mzee akaleta ubishi pale, akapigwa ububu kidogo. Baada ya muda akamrudishia, akamjuza kuwa huo ni mfano tu kuwa yeye ana uwezo wa kumfanya jambo lolote lile. Kisha akachimba. Mzee mbio, hana hamu. Mama Amaka motomoto mzee anadai kuwa mke mdogo hajajifungua bado, mtoto hatoki tumboni. Mzee akadaka wenge. Mama akasema ila ipo solution moja tu, amtume Amaka akamwite pasta ili aje afanye maombi, maana ile hali aliyoiona sio hali ya kawaida kabisa. Amaka chapchapu mzee mpaka kwa Pasta Kalistus na kumwelezea kinachoendelea, naye akadai kuwa inabidi waende chapu sana ili wakaweze kuokoa maisha yake. Kweli bana, nyimbo za kuabudu zilikuwa zinasikika pale ili kuweza kukaribisha uwepo wa Bwana. Mgonjwa akakosa tumaini, maana kapushi mpaka majasho mzee, ila mtoto hatoki tumboni. Pasta akaanza kushusha maombi, shusha maombi mazito sana, shusha pawa isiyokuwa ya kawaida. Pembeni Amaka alikuwa kavalia tisheti lake lilikuwa limeandikwa Boys Liar, yani wanaume wote ni waongo. Eti kisa tu ameachwa na aliahidiwa vitu vingi sana na Prince na havijatimia. Kwa hiyo anaona wanaume wote ni kama mbwa tu. Kumbe sio hivyo bana, wengine wako tofauti kabisa, tena wana mioyo yao ya kipekee. Baada ya kuvunja sana pale, ule uwepo ulimshtua sana ndugu mchawi. Ni kama kuna mipango fulani inavurugika huko, inabidi aongeze dozi. Akabeba kile chungu chake, akazidi kukazia yule mwanamke asizae, Afe na mtoto wake tumboni, apitie maumivu makali makali mno. Akatuma kimbora, pasta akakiona, akakikemea. Angelina ikamlamba chungu chini mzee, pwa! Yule mjamzito akatoka kwenye kifungo akajifungua salama. Shukrani nyingi ilibidi zimwendee ndugu Pasta Karistus. Kazi imeisha, pasta ilibidi asepe zake, ila akamwambia kuwa inabidi achunge sana, maana familia yake imezingirwa na nguvu za uchawi. Angelina hakukubali kilichotokea, akadai kuwa lazima amkomoe ndugu pasta, akamtumia kimbola. Pasta naye si haba mzee, akakirudisha, akakumbwa na upofu, hawezi akaona chochote. Maskini Angelina amekuwa kipofu. Pasta akaendelea zake na mwendo. Walipokuja kumtembelea wenzie walishangaa sana, chungu chake kimevunjika, yeye pia haoni. Ni nani aliyemfanyia hivi? Akadai kuwa ni Pasta Karistus. Wakaweka bifu kubwa sana na mtumishi wa Mungu. Kwanza kabisa inabidi wamfanye aone kwanza, maana si wana nguvu za uchawi. Wakajikusanya wakamtoa upofu aliopigwa, huku wakitamka jina la Shakarakiki, Shakarakiki. Basi bana, akapata kuona tena. Alifurahi sana kumwona hivi binti, akaogopa akaingia ndani. Mwamba haelewi imekuwaje. Binti anamwona kama kiumbe fulani cha ajabu, yaani ni kama mwamba ana nuksi fulani hivi kwenye mapenzi. Kaja akachoka kinoma, anamweleza mama yake, yaani kila mwanamke anayemtaka amuoe anakataliwa tu. Huyu mama anajua alichomfanyia kijana wake. Hapa anamwambia kuwa asubirie tu, wakati sahihi bado atapata tu mke sahihi kwake. Mwamba anaumia, wenzio wameshaoa kitambo sana, mtaani kabaki yeye tu. Hadi aibu, anaonekana sio shupavu, sio lijali. Ama akakuja hivi akamwona Prince, ilibidi asogee ili aongee naye, ila cha ajabu mwamba hamjui na hamkumbuki, kana kwamba walishawahi kudeti. Hata alipokuja Enzini, alipouliza nini kinachoendelea hapo, ah, ni huyu hapa anashoboka shoboka, simjui, si anataka kitu gani. Akamgombeza sana mwenzie asipende kuwa karibu na Prince, aache kabisa kushobokea waume wa wenzie. Akapita kando yao kwa machungu akasepa. Kwa ndugu mtumishi majaribu yakaanza isee. Akaja mchawi wa wachawi ili atesti imani yake. Akaja ni kana kwamba mtu anayehitaji maombi, kumbe ana mambo yake bana. Kufumba macho tu akaanza kukiroga kile chakula. Mtumishi akashtuka, wakaanza kuzozana pale. Biblia yangu inasema kuwa sitohangaika kwa kuwa nina jina lipitalo majina yote. Akaungua kisha akasepa. Alipokuja kudondoka kando ya barabara akiwa ameshakufa kabisa, wapita njia walishangazwa sana na hili tukio. Hata mwanachama mwenzie alishangaa sana kwa kile kilichotokea. Mashtaka yote walikuja kumletea mkuu wao kuwa kuna pasta anawasumbua sana, ameshamuua memba mwenzao. Mkuu akainuka akadai kuwa ameyasikia malalamiko yao, hivyo basi waondoe hofu, maana wapo na Shakarakiki. Shakarakiki ndo kila kitu. Huku mtumishi kazama kwenye maombi mazito, likamweka kwenye target kwenye runinga yake pale na kuanza kumshambulia vikali mno. Pasta alituma makombora mengi sana katika ulimwengu wa kiroho. Moto ukatiki pale kilingeni, waliungua kinoma, wachawi mishangazi wote chini mzee. Mkuu akajitahidi sana kujenga stamina. Shakarakiki, shakarakiki, mara puu chini mzee. Siku zote Mungu hajawahi kumtupa mja wake. Alimsimamia vyema sana huyu ndugu pasta mpaka akashinda vita. Baada ya muda kupita, baadhi ya wachawi walikutwa wamenasa barabarani huku wakiugulia maumivu makali sana. Wakaongea ukweli mzima kuhusu kutesa watu, kuua ndugu zao na wengine kuwafanya vichaa. Wadau walishangaa sana. Ilikuwa ni aibu tupu. Baada ya kukiri na kusema ukweli kuhusiana na mambo yao ya kishirikina, wakafa pale pale njiani. Huyu kichaa ghafla akapata uponyaji wake, akaachana na michongo ya kushinda jalalani na kujongea kwenda nyumbani. Prince pamoja na Enzini waliendelea na mahusiano yao haya ya bandia. Kwa kuwa dawa zilihusika, dawa basi zika expire aisee. Prince akili zikamrudia. Wewe ni nani na unafanya nini? Umeingiaje hapa ndani? Akaanza kumfukuza aisee kama kuku.
Akaanza kudai kuwa anamuhitaji mpenzi wake Amaka, hataki rongorongo zingine aisee. Familia ina furaha, Mungu amewasaidia, ametenda, amewaondolea muovu, mtoto yu salama na anaendelea vizuri kabisa. Wakati wanaendelea kusimulia mapito walioyapitia, mara Prince naye akaja. Amaka akashtuka sana. Mwamba anaomba misamaha mingi sana, maana anaona ni kama alirogwa tu. Mama ilibidi akazie pale, kwa kuwa wanapendana sana, hayo mengine yachukuliwe ni kama majaribu tu. Binti akalegeza moyo, ni makumbato tu kwa mumewe mtarajiwa. Nikukumbushe kuwa vita vya maisha siku zote si dhidi ya damu na nyama, bali ni dhidi ya watawala wa nguvu za giza na uovu katika ulimwengu wa rohoni. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii hapa movie inayoitwa Coven of Demonic Mothers. Niandikie maoni yako hapo chini, unaionaje hii kazi? Na hii hapa ni channel ya LenjyMedia. Usisahau kusubscribe na kutani on notification bell ili uwe wa kwanza pindi ambapo nikiachia video mpya.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy LenjyMedia, kwa movie kali LenjyMedia.